Ona ndio metia kaitu akairetu. Watu ya daraja we. Riggy G amefika hapa. Huyu mtu ya Kasongo, huyu anaitwa Koimburi, huyu akujiteka nyara, ati alisema Riggy G asifike hapa, ati Riggy G afike hapa. Hapa ni kwake, ni kwa mama yake. Riggy G amefika, hajafika? Ako nyumbani, ako nyumbani. Riggy G ako nyumbani, ako nyumbani. Sasa watu ya daraja, mnajua chama yetu inaitwaje? Ile ya kufanya nini? Ile ya kufanya nini? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP? DCP? Wacha tusikize ground. Hapa daraja munasemaje? Ati munasemaje? Daraja munasemaje? Ati murauga atia? Ati? Ati atia? Munasema nini watu wangu? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Harambee! Si Kasongo ametuzungua. Wewe Kasongo ulikuja ukasema ati wewe ni hustler. Ukasema hustler versus dynasty. Mahustler wakakuchagua. Tangu uingie hujaongea mambo ya bodaboda, huongei mambo ya bodaboda, umesahau mahustler. Na wewe umetangaza vita na mahustler, umetangaza vita na maskini, umepora Wakenya. Ulisema utaweka hao pesa kwa mfuko, ile kidogo walikuwa ukatoa. Sasa nikuulize Kasongo, unapigana na maskini kwa nini? Kama wewe ni mwanaume kamili, hapana pigana na maskini, pigana na mtu ya rika yako, mtu ambaye ako na nguvu kama wewe. Pigana na Riggy G mwenyewe. Harambee! Ni mwongo si mwongo? Si alitutumia vibaya kama toilet paper, akatudanganya mahustler ati ni mtu wetu, ati atasaidia mahustler. Amefika pale ametugeuka, amepora nchi, ameiba kila kitu. Tunapoongea anapanga kuongeza mafuta, aongeze na shilingi 40 ndio watu wahangaike. Jana ameshika watu wale walikuwa wanasema mafuta isiongezwe, na kwa sababu yeye ndiye anafanya biashara ya mafuta, anashindana na hawa pale Turkana, akitumia kampuni yake inaitwa Gulf Energy, ameiba mafuta wa Turkana. Nyinyi wa Turkana, nyinyi muulize sisi watu ya mlima. Huyu mtu alikuja hapa akatudanganya, kuibia kila kitu, ametuacha tukiwa maskini. Nyinyi wa Turkana, msipochunga mafuta yenu, petroli yenu, ile Mwenyezi Mungu alipatia nyinyi imsaidie. Kasongo ameiba akipitia Gulf Energy. Aende asiende? Aende asiende? SHA inafanya kazi. Ati huyu Aden Duale anatuambia ati SHA inafanya kazi. Mimi nimekwambia Duale, wewe na Kasongo mumeiba kila kitu. Mumeiba pesa ya wagonjwa, si ndio? Harambee! Harambee! Hapa Juja amekuwa hapa juzi akasema ataanzisha barabara, akasema Matinga itakuja the next day. Kuna Matinga imekuja? Ni muongo si muongo? Huyu mtu anadanganya watu mchana na hana aibu kudanganya wananchi. Harambee! Mimi naomba watu wangu wa Juja, tukifukuza Kasongo tufukuze na vibaraka wake, wasaliti wa jamii. Tuue nyoka pamoja na mayai, tuue nyoka na nini? Huyu Koimburi ni msaliti wa jamii yetu, wanakula na Kasongo, amepewa pesa na Kasongo kusaliti watu ya Juja. Huyu Koimburi aende asiende?
Huyu Koimburi aende asiende? Wangapi wanasema Koimburi aende, Koimburi aende? Pia kuna ile mama anaitwa Makeki. Mnajua Makeki? Mnajua Makeki? Jina lingine anaitwa nani? Anaitwa nani? Wamuratha, si ndio? Wamuratha aende asiende? Wamakeki aende asiende? Wangapi wanasema Wamakeki aende? Tunasema tunataka tufukuze Kasongo na tufukuze wasaliti wa jamii. Tuko na Operation Fagia. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote UDA, Wilubaro, Koimburi, Wamuratha, Kimani Ichung'wah, Soprano na Kasongo na Kasongo na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Harambee! Unajua Kasongo anatubeba ufala. Ati anatuma Soprano hapa ati aongee na watu ya mlima. Sasa amefika pale Embu, anajaribu kuongelesha watu ya mlima, wanamwangalia, wanasema hii Kasongo anatudharau. Sasa huyu ni nani anatuma kwetu? Anasimama hapo kuongea, anasema ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure, aende asiende? Anaitwa Mr. Yes Sir. Akiambiwa chochote na Kasongo anasema wewe Soprano, wewe Soprano, kwenda pale Juja, udanganya watu ya Juja ati tutajenga barabara, urudi waletee maharagwe ile habari ile aivi, wacha wagurume tubo hii watu ya Juja, na hii pombe ya kienyeji wacha watu wakunywe. Betri ikitaka kuzimika acha izimike. Hii Soprano ni bure si bure, ni bonoko si bonoko, ni bonoko si bonoko. Aende asiende? Huyu Kasongo ametubeba ufala. Jana amekuwa Nyeri, ati anaambia watu ya Nyeri, mimi ni mmoja wenu. Kasongo ni mmoja wetu? Kasongo ni mmoja wetu? Wewe umedanganya Wakikuyu, unakuja hapo unasema iko barabara, iko hospitali, iko maendeleo, iko stima, na ni uongo mtupu. Hawa watu ya mlima wamechoka na uongo wako na wanajitayarisha kukufukuza uende nyumbani. Mimi Riggy G niko kadi, je nyinyi? Riggy G ako kadi ji nyenye? Harambee! Andũ aitũ tondũ tũrathiĩ mũcemanio Juja, ndĩmwĩtĩre andũ angĩ mamũgeithie nĩguo tondu twĩna mũcemanio ũngĩ na tũtikwenda gũthiĩ na nduma, nĩ wĩra ũingĩhire mũno na mũndũ ũyũ nĩ tũkũmũinũkia, si ndio? Na niambie hii watu ya Kasongo, nimesikia wewe seneta wa Kericho ukilalamika ati Riggy G amekutana na Uhuru Kenyatta. Wewe keep off mambo ya Wakikuyu. Siku Ruto amekutana na Gideon Moi hatujalalamika. Nyinyi Wakalenjin mkutane muongee mambo yenu. Muache Riggy G na Uhuru wakutane tuongee mambo yetu. Si ndio? Niongee na Uhuru nisiongee? Mumesikia vile Uhuru Kenyatta amesema? Amesema nini? Uhuru Kenyatta amesemaje? Uhuru Kenyatta amesemaje? Si Uhuru Kenyatta amesema tusikize ground? Si hata yeye amesema ako Ichaweri anasikiza ground? Sasa hii watu ya Rift Valley, watu ya Kasongo wanafikiria ati wanaweza pangia sisi watu ya mlima vile tutakaa. Wanafikiria kwa sababu tulipigia Ruto kura sisi ni wajinga. Wewe seneta wa Kericho, you cannot tell Uhuru Kenyatta ataongea na nani. Wewe huwezi mwambia Riggy G ataongea na nani. Mambo ya mlima haihusu nyinyi Wa-kalenjin. Nyinyi muongee mambo yenu huko kwenu. Muachane na maneno ya mlima Kenya, muachane na viongozi wa mlima wajipange. Riggy G waongee na Uhuru wasiongee? Wapangane wasipangane? Harambee! Harambee! Niko na kijana yangu ya hapa Kiambu. Siku ile wabunge wote Walinunuliwa na Kasongo. Wote 12 walinunuliwa na huyo woman rep huyo wa Muratha. Nilibaki tu na kiongozi mmoja Gitungati wa jamii yetu. Kiongozi hawezi chukua pesa kwa Kasongo kuuza wananchi. Senator wa Kiambu Karungo wa.